Ya kuomba kila njia, bado dua ya njia ya nadhiri. Ukitujalia ya Rabbil Alamin, ng'ombe alokuwa samin kabisa, mnono, asokuwa na ila, mwenye kupendeza, walillahi alhamdu. Juzi mtoto huyu aliumwa, tukakumbuka tukasema pengine ni lile deni tunakumbushwa. Sasa leo tunafanya, lakini pale pale jamii kwamba jamani, ukiwa una jambo weka nadhiri na Allah, na Allah ni mkweli wa kutekeleza promise. Wewe tu ukumbuke. Kwa hiyo wale watu ambao wengine, mi nadhiri yangu huyu hapa, na kuna baadhi ya watu jana pia nao wametoa sadaka zao, nazo tunazitia katika nadhiri. Sasa leo hapa kila kitu, na tutaomba dua na sadaka kama hizo zitaenda kila sehemu ya khairat. Kwa hiyo pia kama kuna mwingine ana nadhiri yake ameshindwa kutekeleza, basi atume tumtekelezee sisi. Mfano, kuna baadhi ya nchi mtu alitia nadhiri ya mnyama. Sasa kule hawaruhusu kuchinja, wanaona ni kumkosesha, anapigwa sindano, alafu watu wanakula nyamafu. Lakini huku kwetu jambo hili linapita. Njoo tukusaidie nadhiri yako, lakini wengine wote tieni nia. Tusema itaanza mchana, patasoma sasa hivi hapa Maulidi Nabawi, tutamsalia Mtume kwa wingi. Tajwidi zitanguruma hapa, kasida zitanguruma hapa, twari zitanguruma hapa, na Sheikh Othman atapiga twari hatari kweli kweli. Mabwana, tuendeleeni maana tuna mambo mengi. Nadhiri yetu ndio hii, tunamwomba Allah atukubalie, tusemeni amina inshallah, na watoto wengine wote duniani inshallah. Bismillah, tuendelee. Tunaendelea huku mashallah khairi. Tuendelee na majambo. Sheikh Marcela, bakeni jiko sehemu ni hapa, sehemu za kuchoma nyama, manake hapa nyama zianze kuchoma, zianze kuchoma. Zianze kuchoma hapo, mahindi yachomwe. Mashehe wetu wenye kufurahi wafurahi. Bismillah.
11. Tuko tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025, ambayo ni siku ya Jumapili. Siku hii ya Jumapili ni siku yetu ya ziara ya kutembelea zawia yetu hii iliyokuwa nje ya mji. Tulisema mara nyingi kila mwezi insha Allah tutakuwa tunatembelea kufanya angalau dua moja. Mwongozo nitakaotoa leo inshallah itaanza ma tayassara min alquran, itasomewa Qur'ani njema, kisha baada ya hapo ataarifishwa insha Allah msomaji wetu, qari wetu. Lakini pia tunaye Sheikh Shafii Basalim, naye atatupa kilma mufida. Lakini pia mughani tunao Sheikh Hassan Ngonyo atakuja kuchimba chimba barabara ibakie na mashimo, ili Sheikh Omar Mugia pengine akashindwa pa kupita, lakini kwa sababu naye ni mwamba atapita. Lakini pia tutamsalia Mtume Muhammad wa salatu ala nabii na kasida na dufu kidogo. Lakini tukitoka hapo mchana huu, lengo sasa, kuna baadhi ya watu walipona maradhi yao kwa sababu ya kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Kwa hiyo leo ni kikao cha khair pamoja na asatidh wengi. Mapumziko yetu, wenye kwenda kucheza mpira watakwenda kucheza mpira, na wengine watakwenda kupasua matunda ya kadamia nje, na wengine wataenda kuchoma mahindi, na wengine watakwenda kuchoma nyama kule nje, na wengine wataenda kufanya sarakasi, na wengine watakwenda kutengeneza magari kule nje. Kwa hiyo leo mashekhe ni siku yao ya kufurahi, kwa sababu kufurahia ni sehemu ya Uislamu, saada, happiness search. Wanawachuoni wanasema tungekuwa tuna tabia ya kutabasamu, hizi chemist pharmacy pia zingefungwa.
Pia Muislamu hatakiwi kuwa mutawasir al-ahzan, stress haziishi. Toa tabasamu japo moyo unavuja damu. Mtu itakiwa atabasamu. Ndani ya Suratu Najm Allah anasema ndo kaumba kucheka na kuliza vile vile. Na taarifu ya kutabasamu, maana ya kutabasamu ni aqallu dhihak wa ahsanuha. Kutabasamu ni nusu ya kucheka na ndio kicheko kizuri. Sisi hatucheki kuvunja ambavyo tukafisha nyoyo zetu, tunatabasamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii pia ni sadaka. Wataalamu wa afya wanasema mtu akitabasamu usoni kuna muscles 8, basi hufanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo relax yetu itakuwa hivyo, lakini lengo asaliwe Mtume tupate nasaha. Lakini kubwa zaidi magharibi tutakuwa na rakaa 2 za salatul haja ambazo hizi zitasaliwa kwa juzuu 2 na kidogo au juzuu 2 tamamu. Lengo watu wote ambao wameathirika na mashayatini insha Allah wapate kuteketea mashayatini hao. Lakini salatul haja ni sala ya maombi mbalimbali. Lakini pia tutakesha leo kwa ajili ya ile dua yetu ya usiku. Leo ni siku ambayo tuko kambini, lakini kambi yetu tutakesha, tutamlilia Allah subhanahu wa ta'ala machozi mengi sana, na dua hii itakuwa live. Kwa hiyo wale ambao watabahatika basi nao wakae katika msalla wake, afuatishe na sisi tutataja nyiradi. Tunatarajia usiku wa leo Allah akituwafikisha salatu ala nabii tufanye karibia sala 30,000. Tutagawana kwa idadi, kila kichwa kitapata sala 1500 au 2000 biidhnillahi alkarim. Lakini pia zitafanywa sayyidi istighfari zote, kwa sababu tuna mengi tulilomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ikumbukwe ni dua yetu ya nadhiri, na nadhiri ni ibada, na ukimwahidi Allah basi tekeleza nadhiri. Nadhiri sasa hivi imefanyika, amechinjwa ng'ombe mmoja wa nadhiri shakwisha, lakini wengine waendelee kukamilisha nadhiri zao insha Allahu taala. Baada ya kusema hayo, Sheikh Omar atatuteulia na kutukaribishia mtu atakayesoma tajwid, kama ni yeye mwenyewe haya, au kama anamchagua Sheikh Nasoro Jangwa sawa, au kama anampa darasa mtoto wa Sheikh Walidi hamna shida, au atamchagua Sheikh Makiri mtoto wa Imamu wa Mtoro, nani shekhe yule Sio Mundhiri bana, yule Sheikh Abbas. Wote ndio wote. Sasa leo ni siku ya kufurahi sana. Sheikh Shafii, karibu sana. Lile busatu letu la Ijumaa mara nyingine linahamia Chanika, na likihamia Chanika wanasema yaliyomo yamo ndani yake, lakini lengo letu tunataka tupate furaha tu, na tunaamini kufurahi ni sehemu ya Uislamu. Mathalan, tuna Idi mbili. Maana ya Idi ni kitu ya udu, kila mwaka kinarudi. Siku ya Idi kumesuniwa mengi na sisi tunafanya mengi. Miongoni mwa mambo ya siku ya Idi, watu kula vizuri chakula kinachopendwa. Lakini siku ya Idi kutembeleana na ndugu, lakini siku ya Idi kuvaa vizuri, na siku ya Idi imewajibishwa watu kufurahi, si kukasirika. Ina maana ile Idi ile inatufundisha kwamba Muislamu kupendeza sio Idi peke yake, every day itakiwa mtu apendeze. Ina maana siku ya Idi ni siku ya surur, kufurahi. Uislamu unatuambia furaha isiishie pale, siku zote iwe ni siku za kukunjua nyuso.
Na kuna baadhi ya mambo tukijipa, tukiapa kipaumbele, automatically yatakuwa yanatupa furaha. Na kuna baadhi ya masahaba kadhaa wa kadhaa maisha yao walibakia usoni mwao, ukiwatizama kalqitta alkamar, wana furaha. Mfano Zaid bin Khalid maarufu tunamuita Aba Ayyub al-Ansari. Huyu kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatua Madina, watu wote walishindwa kumpata, wakaanza kutambulisha zile nyumba zao. Ya Rasulallah, lau nazalta fi baiti inna fi baiti kadha kadha kadha, njoo kwangu, wafalme wote huishia hapa, hushukia hapa. Mwenyewe akamwambia da'u nakata fa innaha ma'mura, msimvutevute ngamia huyu, kaamrishwa na Allah, atakaposimama ndo nitakaposhuka. Basi watu wote walimkosa. Aba Ayyub al-Ansari akampata Mtume Muhammad. Wanasema vile alivyompokea Mtume, uso wake ulikuwa ukionekana, ule mwendo ulibadilika. Wakati anampeleka Mtume nyumbani, kwa watu wote mashuhuri wamemkosa, ndo nimpate mimi? Yakadu yatilu farhan, hana mabawa tu, alikuwa atamani kupeperuka. Alijihisi yahmilu baina jambaihi zimamu dunia, kunuza dunia. Alihisi dunia nzima kapewa yeye. Akamwambia Mtume, twende nyumbani. Nyumba yake ina ghorofa moja. Akanambia sasa mimi na ana wa umma Ayub sananzil, sisi tutakaa chini, wewe kaa juu, tusikupe tabu. Mtume akasema nitakaa hapa hapa chini. Watu wanakuja kunitembelea, haifai nikaa hapa tabu. Akufurahi sana. Akaleta siku ya mwanzo chakula. Hata leta chakula mke wangu tumpe Mtume. Mtume kala kwa wastani sallallahu alaihi wasallam. Juzi Sheikh Aba Salim asema tukimtaja Mtume tumsalie, midomo icheze. Utaingia matatizoni usipofanya hivyo. Sallu ala Muhammad. Hey, bwana. Kule Mtwara ndo wapi kule? Kabila ya kule Mtwara wapi? Mtu mmoja Mtwara alikuwa akiona watu wamsalimu Mtume asema jamani, tumtwalie Mtume. Akaambia Mtume nani? Ambia chwala la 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 salama. Namna kama hiyo. Sasa yule bwana chakula kilivyokuja pale, Rasul akala, kikabaki. Kilivyobaki, wallahi yule bwana na mke wake wakawa wanagombania kule alikotia vidole Mtume Muhammad. Yatabarakuna bihadha ta'am. Allah, furaha hii. Siku nyingine jafna mtungi ukapasuka juu kule, wakadekidekia yale maji yale yasimdondokee Mtume. Asubuhi akaenda kumweleza, ya Rasulullah, wewe hutaki kukaa juu, mimi nikakaa chini. Angalia kibarua, nguo zote tulizokuwa nazo tumedeki ili maji yasikudondokee. Sasa njoo juu, mimi nikae chini. Mtume akaona sasa hii too much, ngoja niende juu. Alipoenda juu alifurahi huyo. Sasa huyo bwana aliuziwa katika maisha yako, make muda wote alikuwa anaonekana mumbasitul wajhi mubtasimun, uso mkunjufu muda wote. Akaambia, hebu tueleze katika maisha yako mpata furaha ngapi? Ambia hizi. Ambia siku Mtume anakuja Madina watu wote wakamkosa, nikampata mimi. Hiyo ilikuwa too much. Na siku alipokubali kukaa juu, mimi nikakaa chini, siwezi kusahau. Wanasema mpaka anakufa anatabasamu. Na sisi hapa tuna furaha kwa sababu maana Rasulullah. Tuko naye Mtume Muhammad. Tukimwita chuma cha Mkuranga atatuletea Mtume Muhammad. Tukimwita Sheikh Omar Muhia atatuletea Mtume Muhammad. Tukimwita Sheikh Aba Salim, oh, ndo kabisa kabisa. Na mustamiina alkirami wote wana Mtume Muhammad. Inshallah tusikie maneno yake Allah, tusikilize Qur'an. Qur'ani ambayo Sheikh Shafii Aba Salim anatuambia Qur'ani nzima yote ni sifa za Mtume Muhammad, au nusu ya Qur'an imekuja kumsifu Mtume Muhammad. Maanake mpaka ikataja mpaka sura yake, mpaka nguo zake, mpaka kila kitu chake. Kwa hiyo hatari kweli kweli. Tusikilize kidogo maneno ya Allah. Sheikh Omar, papambe pambe. Mimi sijui unatukaribishia nani, hata sijui.
Na ukiniachia mimi utashangaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu zangu katika imani, kama ambavyo hivi punde shekhe wetu, kiongozi wetu Sheikh Othman ametoka kutuarifisha barnamiji itakavyokuwa.
Nitatoka.
Sasa katika hili amenipa mimi jukumu la kumuomba ndugu yetu mmojawapo miongoni mwa wageni wetu siku ya leo aje kutusomea maneno machache miongoni mwa maneno mengi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kumuomba mgeni wetu huyu ambaye ametoka mbali, ametoka visiwa vya Zanzibari, na walillahi alhamdu, mgeni wetu huyu al-Ustadh Miraj Nyange ni mtoto wa shekhe huyu. Ilikuwa yeye baada ya kukutana juzi mahala fulani katika vikao vya kheri, ratiba yake inaonyesha kwamba ilikuwa leo ndio safari yake arudi nyumbani visiwani Zanzibar, lakini kwa heshima na mapenzi makubwa alionayo kwa shekhe wetu Sheikh Othman, lakini pia katika kuungana na kheri hii iliyopo hapa kwa ajili ya kummadihi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi nitaakhirisha au nitasitisha walau kwa siku moja ili niungane na kikazi hicho cha kheri kitakachofanyika nyumbani kwake Sheikh Othman. Hivyo nichukue fursa hii kuifahamisha jamii yote iliyopo hapa na wale ambao watakaoona kupitia vyombo vyetu vya habari hivi vilivyopo mbele yetu, kumkaribisha al-Ustadh Miraj Nyange kutoka Zanzibar aje asome matayassar min al-Qur'an al-Karim. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. إلا من شاء وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله
Ya salam, ya salam.
صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. وأن أتلو القرآن وأن أتلو القرآن. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Mashallah, ya salam, ya salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا موميا بذلك الرفع إلى سؤدده وعلاه، ومشيرا ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية، وأنه الحبيب الذي حصنت طباعه وسجاياه.
أدخله الكعبة الغراء، وأدخله الكعبة الغراء وأدخله الكعبة الغراء وأدخله الكعبة الغراء وقام وأدخله الكعبة الغراء وقام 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 يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى، ويشكر الله تعالى، ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا، وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا، وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مقطونا مقطوع سرة بيد القدرة الإلهية، طيبا دهينا مكحولا، طيبا دهينا مكحولا، طيبا دهينا، طيبا دهينا مكحولا بكحل العناية عيناه. وقيل ختنه جده، وقيل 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 ختنه جده عبد المطلب وأولم وأطعم وسماه محمدا. وأولم وأطعم وسماه محمدا. وأولم وأطعم وسماه محمدا. وأولم وأطعم وسماه محمدا. وأكرم مثواه وعطر اللهم قبره الكريم شذيم الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. هذا رسول الله هذا محمد من قبل الخلق الكون كان نبيا. أبدأ بمدح الهاشمي ممجدا. طه الذي بنصر كان مؤيدا. Aiwe nusura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama. Aiwe nusura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama. Hatoza wa Bwana mfano Rasuli. Twampenda sana, twampenda sana, twampenda sana Abal Batuli. Twampenda sana sana sana, twampenda sana sana Abal Batuli. Aiwe nusura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama. Yache mapenzi moyoni yaseme, sina kizuizi hatajwapo Mtume. Yache mapenzi moyoni yaseme, sina kizuizi hatajwapo Mtume. Aiwe nusura ila kumwegama Mtume Bashira, Mtume Bashira, Mtume Bashira siku ya Kiyama. Mjazidisha juhudi, Kumsalia nabia, mjazidisha juhudi kumsalia nabia, malipo yake Mwenyezi, malipo yako Mwenyezi Mola kakuandalia. Mjazidisha juhudi kumswalia nabia, nabia, malipo yako Mwenyezi, malipo yako Mwenyezi Mola kakuandalia. Sisikize wapuzi, ni wajinga wa tabia, wacha sisi tumwenzi kipenzi chake jalia, wacha sisi tumuenzi kipenzi chake jalia, wacha sisi tumuenzi kipenzi chake jalia, wacha sisi tumuenzi kipenzi chake jalia. Hadha Rasulullah, hadha Muhammadun min qabli al-khalqi, min qabli al-khalqi, min qabli al-khalqi, min qabli al-khalqi al-kawn kana nabiyya. أبدأ بمدح الهاشمي ممجدا، طه الذي بنصر كان مؤيدا. صلى الله على محمد.
السلام عليك أتقى أشرق مشرق البدر في ظلام. يا رب صل على محمد أشرق البدر في أشرق البدر في يا رب صل، يا رب صل عليه. أكرم داعي يدعو إلى الحق مشرق البدر في ظلام. يا رب صل على محمد،
يا رب صل عليه.
أشرق البدر في الظلام،
أشرق البدر في الظلام.
يا رب صل على محمد المصطفى صادق المصطفى. يا رب صل
على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصلا.
صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد المصطفى المجتبى المحبى.
رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصلا.
رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
إلهي يا كريم بحق خمسة، بحق أهل الكتاب انظر إلينا. إلهي
يا كريم بحق خمسة، بحق أهل الكتاب انظر إلينا.
وبالهادي تواصلنا ولذنا وكل الأنبياء والمرسلين. إلهي يا كريم وبحق خمسة، بحق أهل الكتاب انظر إلينا. إلهي بالمشافى طوب علينا وبالعرش علي انظر إلينا. إلهي الله بعاد يا بحق الكتاب انظر إلينا. الله إلهي بالمشافى طوب علينا وبالعرش علي انظر إلينا. إلهي الله بعاد الكتاب انظر إلينا.
القوي سلطان الواضح برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسان.
بسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقطارها القسمة، فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة.
لا إله إلا الله.
تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان.
لا إله إلا الله.
لا إله صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان.
لا إله إلا الله.
لا إله صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها كناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
قال الفتى الحبشي شجاني البحر صوت طراب. قال الفتى الحبشي شجاني البحر صوت طراب. حرك دواء العشق بي نشافنا العشق شاب. حرك دواء العشق بي نشافنا العشق شاب. على الفتى الحبشي شجاني البحر صوت طراب. على الفتى الحبشي البحر صوت طراب. حرك دواء العشق نشافنا العشق شاب. حرك دواء العشق نشافنا الله صوت طراب يشجي دوما على صوتي طراب، صوتي طراب يشجي دوما على صوتي طراب. شل الغنى وحيو يحاب طيران تضرب والقصاب. شل الغنى وحيو يحاب طيران تضرب والقصاب. على الفتى الحبشي شجاني البحر صوت.
أيها وارحم حشا لظاها تسعى. وإذا سألتك أن أراك حقيقة فاسمح ولا تجعل جوابي لن ترى. يا قلب أنت وعدتني في حبهم صبرا فآثر أن تضيق وتنذرا. إن الغرام هو الحياة فمت به فطاف حقك أن تموت وتعذرا. ولقد طلبت مع الحبيب وبيننا سر الأرق من النسيم إذا سرى، وأبا تلفي نظرة أملتها فغدوت معروفا وكنت منكرا. والحمد لله رب العالمين.
Mashaallah.
صلوا على النبي. وما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش منصف ورحيم. ألا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش منصف ورحيم. فمن عافاه في صدقنا لا شفاعة، فمن عافاه في صدقنا لا شفاعة، فقد
Shukran.
Yes, ikiwa ni siku maalum kabisa ambayo ya dua kubwa ambayo ya nadhiri ambayo imeungana moja kwa moja kwa dua zile ambazo zinaendelea kufanyika hapa Chanika nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ambako mwanzo tuliona hatua ambayo alianza nayo kwamba ng'ombe hapa amechinjwa, na ikiwa ni nadhiri baada tu ya kuwa ameweka nadhiri yake kwamba akipata mtoto basi atafanya nadhiri hii. Vipi ambavyo wale wengine pia wameungana pamoja katika nadhiri hii na dua pia tumeona vitu vingi ambavyo vimefanyika, lakini sasa hivi nimekupeleka moja kwa moja huku ambako masuala mazima yanafanyika, zile nyama pamoja na mahindi pamoja na miogo hapa inachomwa, na tupo na Mzee Isa. Mzee Isa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, nashukuru alhamdulillah.
Hebu tuambie kwanza hali ilivyo kuanzia mwanzo wa dua, kuanzia mwanzo ile ya nadhiri yenyewe ilivyofanyika, kuanzia uchinjaji lakini mpaka kufikia hatua hii wakati huu wa kuchoma mahindi na miogo.
Kwa kweli nashukuru. Kwanza nadhiri kama nadhiri ni kitu ambacho ni ahadi, usipoitimiza baadaye labda ina madhara au haina madhara, lakini inategemea ulivyo inaniakini. Tunamshukuru kwanza pia Sheikh Othman Michael kuletewa ndoto hizo au matukio hayo ya kusema kwamba uliweka nadhiri, mbona hujatimiza? Lakini inshallah Mungu amempa nani ufahamu wa kujua nini kinachoendelea, ndio akafanya mambo haya. Kwa kweli shughuli ilifana vizuri sana kwa kweli. Amechinja ng'ombe, tena sio ng'ombe ya shilingi 200, ng'ombe haswa, unasikia, waueleka milioni 1 na point. Sasa tunachoomba watu wanaoangalia hapa katika mazingira haya, sisi tujaribu kukumbuka nadhiri, kwamba nadhiri ukishaiweka basi itekeleze. Kwa kweli, kwa hii swala letu limeenda vizuri. Busati la shekhe, alhamdulillah, Mungu amzidishie na sisi Mwenyezi Mungu nasi atuzidishie kile tulichokuwa nacho. Mungu amjalie shehe yuko vizuri.
Sawa, wito ndio.
Na nikija katika swala zima la mpaka hapa nilivyofikia katika mambo ya kuchoma mihogo, hii si kwamba tunachoma kwamba nini, hapana. Hiki ni chakula pia, na halafu ni kitu ambacho yani ni chakula kwa kifupi, halafu ni kinywa, yani kitafunio hata asubuhi kwa chai, halafu ni kitu ambacho kina manufaa kwenye mwili wa binadamu, unaongeza wanga. Kia kuangalia na mahindi pia, alhamdulillah, ni vitu ambavyo ni chakula. Unaweza ukachemsha, ukachoma, ukatafuna, vyote vinawezekana kwa hindi.
Katafuna pia.
Na mihogo pia vile vile unachemsha, unachoma kama hivi, unakaanga. Tunashukuru ni vyakula ambavyo vishazoeleka kwa jamii yetu ya Kiswahili, na sio Kiswahili tu, hata katika jamii ya zetu weupe, Wahindi, Waarabu. Tena wanasi mpaka Hindi wengine, hogo tamu shinda kati. Wanatupa historia hiyo na mazungumzo hayo. Sisi tunashukuru kwa hili kwa kweli. Asante sana shehe.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza, lakini pia ukiangalia pembeni huku unaona nyama choma hizi ambazo zimeandaliwa kwa jambo maalum ambalo ya nadhiri ambayo imewekwa na Daktari Sheikh Othman Michael, ambako kuanzia mwanzo vile ambavyo umeona, na sisi wakati huu tunafanya jitihada za kuweza kuzungumza na Sheikh. Kama unavyotazama mashekhe mbalimbali ambao wamehudhuria walikuwepo hapa kuanzia mwanzo wa jambo letu mpaka pale ambapo kwenye tamati. Yote na yote ni kuangalia kwamba nadhiri ambayo Daktari Sheikh Othman Michael ameiweka, lakini pia dua maalum ambayo inaenda kufanyika usiku ambavyo kila mmoja anategemea. Na shekhe huyo hapa tumemkuta hapa, alikuwa akicheza mpira, mwisho wa siku mpira. Mwamba, salamu alaikum.
Wa salam Sheikh.
Kheri.
Kheri mashallah.
Kwanza pole kwa machovu, lakini pia hongera kwa kile ambavyo umekifanya, kwa sababu nadhiri ambayo uliiweka leo umeitimiza. Una nini cha kutuambia mwalimu?
Bwana Sheikh, leo ni siku ya dua ya nadhiri, lakini pia ni mkesha wa dua. Tumekuja na mashekhe mbalimbali hapa. Kuna supu kidogo, mashekhe waje kunywa. Kwa ya kwanza nionje. Habari yake nzito.
Sawa sawa.
Supu ya habari.
Ndio.
Hapa kuna supu pale, kuna vitu vya kuchoma choma vya mashekhe.
Choma choma, ndio.
Mimi naona nikupeleke kule kwa mashekhe ndio utaenjoy zaidi kule, ili kwa muone Sheikh Omar Muia na chuma cha mkuranga kule.
Ndio. Sawa sawa.
Aha. Leo bwana tuna jambo la dua, na dua hii leo tunamuelekea Mwenyezi Mungu kumlilia, na tumetoka kumsalia Mtume hapo ndani sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya salatu ala nabii sasa tunaanza kufurahi pamoja na mashekhe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Aha.
Ndio.
Tunaye Shekhe Sheikh Shafi Aba Salim, mwanazuoni wetu fi asrina hadha, lakini pia tuna qari mu'tamad ambaye mambo yake ya hatari, Sheikh Miraj. Lakini pia tunaye Sheikh Omar Muhia kama unavyomuona pale, yule Sheikh Omar Muhia ametulia, tunamchomea nyama hapa apate kula na mashekhe wetu.
Ametulia.
Nyama zenyewe hizi hapa.
Haya, moja kwa moja tunakupeleka kwenye nyama shekhe. Atupe faida kwanza za nyama.
Faida ya mwanzo tamu.
Ndio.
Faida ya mwanzo. Mahindi yako wapi? Mahindi yako huko?
Baada yako mbele.
Shekhe let embu. Aha. Sheikh Omar ye. Sasa uje uonje vitu hivi. Njoo tule bwana.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo unaona shekhe akionja nyama hii. Akionja nyama na maelekezo akipewa mbalimbali ya kutokea hapa hapa.
Kaniita bwana, ananiambia njoo. Mashaallah, mashaallah.
Naam shekhe, unaionaje baada ya kuonja sasa?
Habari yake nzito mashallah. Kweli ya dua.
Kweli?
Kweli ya dua.
Sawa sawa.
Sasa tuchukulie ile pande tukale na Sheikh Shafi pale. Tuchukulie ile pande.
Sawa sawa.
Habari kubwa Sheikh, jambo
Na mwindi.
mwingi. Huwa Kichina wa Kitanzania.
Wa Kitanzania.
Hebu tena hiyo miogo pale tupige na mashehe kidogo hapa.
Sawa shekhe, tukiwa huku tunaendelea na jambo hili ambalo limefanyika hapa na watu mbalimbali ambapo tunaona kwamba kile ambacho kimefanyika ni kikubwa na nadhiri ambayo uliiweka binafsi una watoto hao, kitu gani ambacho cha kuweza kutuambia kuhusiana na nadhiri kwa watu ambao walioweza kufunga au wale ambao wasiotimiza nadhiri?
Hapa wanene. Yufuna bin nadhri eh? Nadhiri kabla sijakueleza shekhe, ngoja kwanza nimfanyie surprise Sheikh Shafi kama haya matunda atayajua haya.
Ndio.
La.
Sheikh Omar huyajua.
Si ajili. Mimi kwamba mawe yale ya kuchezea bao wazee yale.
Ni matunda maalum hayo ambayo yanapatiwa hapo, kila shekhe akipatiwa matunda ambayo maalum ambayo shekhe mwenyewe anayajua wapi ambapo ameyatoa, lakini pia atatueleza ni matunda ya aina gani, lakini pia kwa nini.
Haya ndio makadamia haya. Haya matunda bwana magumu kupasuka.
Ndio.
Magumu kupasuka lakini ya salamu matamu ndani.
Mashaallah.
Na juzi niliyapanda hapa. Hii miti imetoka Ulaya hii. Imetoka ardhi za Ulaya. Kwa sababu mimi nililelewa parokia ya misheni kipindi bado Allah hajanipa neema ya Uislamu, basi ndo matunda haya niliala mwisho nilivyokuwa na miaka 10 mpaka leo ndo nakutana nayo tena.
Mashaallah.
Basi niliyatafuta sana, juzi nikaletewa na nikapanda. Sheikh Said. Sheikh Said. Yule Sheikh Said tena hatujampatia ya matunda, ndo kanitafutia hii miche, lakini hajui hii miti kazi yake ni nini. Kwa hiyo haya hapa tutavunja na jiwe pa. Afu ngumu hizo.
Ala.
Tena jiwe si jiwe la kawaida.
Ala.
Sheikh Faizi tutafutie jiwe.
Hii habari kubwa hii.
Kana jiwe.
Sheikh Marcela, mkirimu mgeni huyo, mpeni vitu ale.
Tunda linakuwa na jiwe.
Hayo ni matunda maalum ambayo waliopatiwa mashekhe mbalimbali ambavyo kama unavyotazama, lakini pia nyama maalum ambayo ilikiwekwa hapo na lakini kama unavyosikia kwa mbali sauti ya shekhe akisema kwamba ongeza, lakini pia vitu ambavyo vipo hapa na unatazama hapo kile ambacho kinafanyika kwa shekhe mwenyewe, kwa kile ambacho anakifanya.
Alafu tupe jiwe tupasue kadamia. Ongeza zingine Sheikh, ongeza. Lete pilipili hizo. Meno uwezi.
Hii ni nadhiri maalum ambayo ilifanywa na shekhe mwenyewe na leo kuweza kuitimiza kwa kile ambacho amekifanya, na leo ndio ile hitimisho la nadhiri ambayo aliyoiweka.
Hiyo meno. Shekhe, tuongeze nyingi nyingi na miogo afu tufanyie ikramu ya maji ya kunawa.
Lakini tukumbuke tu kwamba usiku ndio tamati ya dua maalum ambayo inakwenda kufanyika baada tu kwa kile ambacho kimefanyika kutwa mzima, ikiwa nadhiri maalumu ambayo imefanywa. Naam.
Sheikh, tunaomba maandazi kama yote.
Hivyo ndivyo kama unavyosikia kwa mbali maandazi yakiagizwa hapa, lakini pia wakiuliziwa mashehe mbalimbali na watu mbalimbali.
Chuma cha mkuranga yuko wapi?
Lakini kabla bado tujazungumza na shekhe, basi tuzungumze na Alhabibi. Assalamu alaikum. Kwema?
Kwema, nashukuru alhamdulillah.
Sawa sawa. Leo tumeiona nadhiri ambayo imefanyika hapa kutokea kwa shekhe ambayo ye mwenyewe aliiweka.
Sheikh nani?
Nini ambacho unakifikiria kupitia nadhiri ambayo imefanyika, lakini pia nini wito wako kwa nadhiri ambazo watu walioweka, nini ambacho wafanye baada ya kuwa wameweka nadhiri?
Mwambie binti moja akuletee maandazi kidogo. Basi. Shekhe, tufanyieni ikramu ya maji kidogo tunao.
Ukiweka nadhiri basi nafaa utimize hiyo nadhiri yako, ndio uzuri.
Maanake huwa umemwahidi Mwenyezi Mungu, alafu ukiwa ukufanya utakuwa umefanya makosa. Kwa hivyo Sheikh kafanya jambo la busara kuondoa kufanya nadhiri ya kuchinja ng'ombe leo. Basi shukran, sina la zaidi.
Sasa kuna watu wameweka nadhiri, wale ambao wameweka, unakuta wengine wameweka mizimuni huko, wengine watu wengine. Nini ambacho tutakwambia sasa?
Na ile ni makosa ile ya mizimuni, sasa ushamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Au ile sio nadhiri?
Sawa kama hivi Sheikh alivyofanya, ameweka nadhiri, amechinja, ameita watu, wamekuja, wamekula sadaka ile. Basi ndio sawa.
Katika umri wako wa kijana, kuanzia ulivyoanza mpaka kufikia hapo, ulishawahi kuweka nadhiri yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu?
Mimi sijawahi kuweka nadhiri. Sijawahi kuweka nadhiri. Lakini sijui kama nitaweka nadhiri kwa sababu unaona mambo yangu yote yanakwenda vizuri tu. Alhamdulillah.
Kwani nadhiri ni ukiona mambo yako hayako sawa ndio unaweka?
Ikiwa manake una jambo tuseme lako linakutatiza, ndio unaweka nadhiri, nikilipata ili jambo ndio tafanya hivi.
Sawa, wito wako ni nini
Kuhusu vipi?
kwa jamii ambayo inayotuzunguka, Waislamu wenzetu, hata wale wasiokuwa Waislamu, kuhusiana na swala zima la nadhiri na yale ambayo yanafanyika kupitia dini yetu?
No. Dini yetu tuseme hiyo nadhiri inawekwa kama kawaida, mtu ukiwa na tatizo lako ukasema Mwenyezi Mungu kinijalia kipata hivi nitafanya nadhiri ya kuchinja ng'ombe ama mbuzi ama chochote kile unachoweza, basi hiyo ni katika kheri tu inshallah.
Kitu gani ambacho umeshughulika nako katika maandalizi?
Maandalizi. Kwa hivyo mimi nilichelewa kidogo ndo nimeanza kuingia, kwa hivyo nimekuta mambo tayari yashaiva, kama vile unavyoona nyama kule ziko tayari, watu wameanza kula, piga peleka kule.
Sawa, kama unavyoona hivyo mashekhe hao ambao wakishughulika na swala zima la jambo adhimu la nyama hiyo ambayo na zile ambayo iliyofanywa na Sheikh Othman Michael. Lakini nikwambie tu bado endelea kuwa na sisi kwa kile ambacho unaona kuwa bora zaidi, na nikuhabarishe tu kwamba ni matukio moja kwa moja ambayo yanafanyika hapa kutokea kwa Sheikh Othman Michael huko Chanika, ambako moja tukiwa katika matukio maalumu yale ambayo yanafanyika. Nikwambie tu kwamba ni matukio ya moja kwa moja kutokea hapa Chanika ambako tunatazama lakini pia kuona kile ambacho kinafanyika kuzungumziwa, na kama unavyosikia kwa mbali shekhe ambavyo akizungumza kuhusiana na swala zima la kutaka watu wachukue kile ambacho wafanye kile ambacho kinafanyika. Na kama unavyotazama mpenzi mtazamaji, shekhe mwenyewe ameanza nayo, lakini pia akiita mashekhe wengine waanze na nyama hiyo inakatwa hivyo. Nikwambie tu ni katika ile nadhiri maalum, ni sadaka maalum ambayo shekhe mwenyewe ameitoa, lakini pia kila muumini ambaye alihudhuria, Muislamu yule ambaye alihudhuria, basi aweze kuipata kipande walau cha nyama katika nadhiri hii ambayo ameifanya. Na nikwambie tu kwamba endelea kuwa na sisi, na hivyo ambavyo unaona ndio yale ambayo yanapaswa kufanyika, ni nadhiri maalum. Lakini baadaye tutamsikia shekhe mwenyewe, lakini pia tutapata bahati ya kuzungumza na mashekhe ambao wamehudhuria ili kuweza kujua nini wito wao na nini wanasema na nini ambacho wanatuambia kuhusiana na nadhiri hii maalum ambayo shekhe mwenyewe ameiweka huko takribani miezi kadhaa au miaka kadhaa, lakini leo ameamua kuitimiza kwa nadhiri maharumu.
Shehe njoo tule bwana.
Lakini pia kama unavyotazama ni hatua moja kwa moja ambayo shekhe hapa anaifanya
Sheikh Said, taal.
kwamba majambo kama unavyoyaona hapo yanakatwa na watu wanapata kile ambacho kinapaswa kulewa. Mahindi maalumu hayo, lakini pia kama unavyotazama fedha bin fedha
Yalla ya rijali, yalla.
Singo mmoja anasema hapana, kile ambacho kinaonekana na kameramani wangu naye anaamua sasa mkono anaingiza mkono pale kwa ajili ya kile.
Sheikh Omar mwenyewe anasema yatakuja mengine. Basi tupate na soda baridi za kupa mtu.
Lakini pia kama unavyotazama maandazi maalumu ambayo yanaliwa na supu na mahindi pia yakiletwa hapo moja kwa moja, lakini vitu neema zimebarikiwa hapo, lakini pia kwa mbali wakiagiziwa soda, lakini pia mahindi maalumu kwa kile ambacho kinafanyika.
Soda au juisi baridi za kupa mtu. Sawa sawa. Mzigo hapa huo. Neema hizi hapa, neema hizi hapa.
Naye pia nikwambie tu bado tunaendelea kukuhabarisha hapa, na kama unavyotazama mashehe mmoja mmoja anapata kitu maalumu hiki cha sadaka maalumu hii ya sadaka hii maalumu ya nadhiri. Lakini pia kama unavyotazama watu mbalimbali wakiwa wanapata nyama maalumu hii ya nadhiri, lakini pia mahindi maalumu kama unavyotazama. Haya ni mahindi ambayo yamechomwa hapa, na yote ni kumbuka tu kwamba hii ni nadhiri maalumu ambayo shekhe mwenyewe ameiweka, lakini pia tumeambiwa kwamba ni nadhiri. Lakini ukitazama makameramani wote wako pembeni. Kwa vile ambavyo mara ya kwanza umeona matukio mazima ambayo yakiwa yanahusiana na swala zima la kula kwa nyama ambayo imehusiana na swala zima la nadhiri. Tupo na Sheikh Shafi hapa ambaye moja kwa moja ukitazama hapa ana mkononi supu yake maalum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Naona tabasamu na nuru baada tu ya kuwa kila kitu kimefanyika kwa wakati wake. Nini ambayo unatuambia kuhusiana na nadhiri ambayo amefanyika kwa Sheikh?
Nadhiri maana yake ni ahadi.
Ndio.
Yani mtu kuahidi kitu fulani, labda nitafanya kitu fulani, nitafanya ibada fulani. Ni katika ibada muhimu sana katika Uislamu. Yeah, na ukitoa nadhiri lazima utekeleze.
Sawa, imefanyika kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kitu gani ambacho kikubwa ambacho umeangalia ukasema da, mbona nadhiri imekuwa tofauti kwa mashehe au kwa watu wengine, baada tu ya kuwa tumeona kichinjo kimefanyika, lakini pia ikafanyika vitu maalumu, lakini sasa hivi sasa mnafikia katika wakati wa kula supu wenyewe.
Yani iko tofauti kwa sababu ni full kuenjoy yani. Yeah, yani hakuna unyonge.
Kuna watu wanaweza wakachukulia tofauti wakasema haikupaswa kuwa hivyo. Una nini cha kutuambia?
Haikupaswa kuwa hivi vipi?
Yaani kwa anakwambia labda mashehe wale hawapaswi kufanya hivi, kula bida, hii salafi mara nini wanaita nini, wanaitaga ile, kuna kauli yao hii kwamba hii haipaswi kufanya bida. Kwa nini mashehe wanatuoneshea vitu hivi wakati hawapaswi kuonesha hivi vitu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Karim, sema nani ambaye kwamba alioharamisha vile vitu vizuri ambavyo kwa Mwenyezi Mungu amevileta katika hii ardhi. Qul hiya lilladhina amanu. Vitu vizuri vyote unavijua, kwanza ni vya waumini. Unajua kuna watu wanakosea yani. Yaani wanaona kama waumini au uumini ni unyonge fulani hivi. Yaani ni watu kuishi yani ile kiunyonge unyonge fulani, hamli, hamuenjoy na nini la. Lakini kumbe kinyume, waumini ndio watu ambao kwamba Qur'an imesema vitu vizuri vyote inabidi waenjoy wao. Yaani vitu vyote vya halali kama nyumba nzuri, kipando kizuri, watu kula kama hivi, supu kama hizi. Yaani hayo yote ni ya waumini yani. Yaani huu ndio uumini. Uumini sio unyonge.
Sio unyonge. Sasa kuna mtu anaweza akasema bwana, kwa nini sasa mashehe wamefanya kama wanasema watu wengine hivyo? Labda hili sisi tukilitazama kwa nadhiri, labda wale ambao waliweka nadhiri, nini ambacho unaweza kuambia ambao wengine hawajatimiza au kuweka nadhiri? Je, ukiwa na shida tu ndo unaweka nadhiri au nadhiri nini ambacho kinapaswa ili uweze kuweka
Unajua kuna baadhi ya watu wanafahamu nadhiri makosa au imechukuliwa kimakosa. Yaani nadhiri sasa hivi kuna baadhi ya watu wamefanya kama biashara fulani. Yaani kwamba mimi ya Rabbi nataka unipe kitu fulani. Ukinipa kitu fulani na mimi ndo nitafanya hivi. La. Ya nadhiri haipo katika sura hiyo. Nadhiri ni mathalan wewe unatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu, mimi nitafunga siku 40 mathalan. Hiyo ni ahadi umetoa. Au ya Rabbi mimi nitafanya kitu fulani. Ile ni ahadi umempa Mungu, inafaa utekeleze. Yeah. Ya Rabbi mimi nitafanya hivi hivi hivi. Yaani kulingana na vile mwenyewe utakavyoona, isipokuwa nadhiri iwe ni katika mambo ya halali. Ukitia nadhiri ya mambo ya haramu ile haifungamani. Kwa mfano utie nadhiri ya Rabbi mimi bwana, mimi nataka nikamchinje Shafi bwana. Hiyo haifai, hiyo haramu. Au nataka nikachukue nikanywe pombe mathala. La, ile nadhiri ile haifungamani katika mambo ya halali.
nadhiri? Unaweza kuifunga ikiwa una furaha au ukiwa na majonzi?
La, inabidi uwe na furaha. Kwa nini yani umfanyie Mwenyezi Mungu ibada ukiwa na huzuni? Inabidi uwe na furaha.
Sawa, ni kushukuru, lakini pia endelea kufurahia kile ambacho kinafanyika.
Shukran sana, shukran sana. Asante.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza na Sheikh Shafi ambaye moja kwa moja nikwambie ni nadhiri maalum ambayo Sheikh Othman Michael ambaye ameifunga na leo anaifungua kwa vile ambavyo tumeona kuanzia mwanzo, watu wa kila nyama sana, mahindi pamoja na miogo, lakini pia sasa hivi watu wanafikia katika swala zima la supu. Supu hapa watu wanakunywa supu na maandazi, ndio kitu ambacho kinafanyika hapa. Wanahabari.
Waislamu wenzetu, hata wale viongozi mbalimbali wa dini, lakini pia jamii ambayo ameialika, wote wamefurahi pamoja baada tu ya kuwa kila kitu kinakwenda sawa. Nikwambie tu Single Media yuko nyuma ya kamera, ambako moja kwa moja bado tunaendeleza kuzungumza, lakini nikwambie tamati ni usiku, baada ya kwamba kuna dua maalum ambayo itaendeshwa na shekhe mwenyewe bana. Baada ya kuwa kila kitu kimeenda sawa kabisa kuanzia pale majira ya mchana ule mpaka majioni yake, tukaona kila kitu ambacho kimefanyika, lakini pia mashehe mbalimbali ambao walihudhuria kula nyama, lakini pia kupata supu ya pamoja. Lakini tukumbuke tu kwamba kuhusiana na swala zima la nadhiri ambayo shekhe mwenyewe aliiweka, na tulisikia pale awali kwamba baada tu ya kuwa mtoto, lakini pia tukakumbushwa kwamba mtoto kidogo aliumwa kidogo, shekhe akaona hapana, mbona kama ni nadhiri ile ambayo niliyoiweka. Tuipate tafsiri ya nadhiri, lakini pia tujue maana nadhiri. Wewe ambaye uliwahi kufunga nadhiri na hujawahi kuitimiza, nini ambacho unapaswa kufanya na nini hasara zake kile ambacho umekifanya. Mwalimu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Kwanza nikupe pole, lakini pia ongera. Pole pale tu baada ya kuwa kwamba machovu ambayo umekutana nayo kuanzia mchana ule mpaka sasa hivi, lakini furaha na ongera ni umeweza kuitoa kile ambacho moyo wako ulikuwa unatamani siku zote. Hebu tuambie maana nadhiri kwa yule ambaye haijui nadhiri ni nini na aliyewahi kuifunga mpaka sasa hivi bado hajaifungua nadhiri.
Min anwa'i ibada minhum an-nadhr. Nadhiri ni sehemu ya ibada. Ibada ziko nyingi sana. Kuchinja ni ibada, kupendana ni ibada, kutaka msaada kwa Allah ni ibada, kutaka ulinzi kwa Allah ni ibada, wa nadhuru lillah, na nadhiri pia ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya dua, na maana yake ni ahadi. Unajifunga na ahadi kwa Mungu kwamba ya Rabbi, nakuomba kitu fulani nitimizie, na ukishanitimizia inshallah na mimi nitafanya jambo kadhaa, na Mwenyezi Mungu atakutimizia pale atakapokutimizia, na wewe ukikamilisha Allah anapenda na anakuongeza daraja. Kipindi cha zamani, miongoni mwa majina kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kusema hivi, atadruna karimun ibnu karimun ibnu karimun ibnu karimun fahuwa nabiyun ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun. Nabii wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, baba yake mtukufu, yeye atakuwa mtume, baba yake mtume, mpaka babu yake mwingine mtume. Akasema huyu ni Yusuf ibn Ishaq ibn Yaqub ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Na huyu mzee Ibrahim akasema ni babu yangu mimi, naye amemzaa mtoto anaitwa Dhabih, Nabii Allah Ismail, na mimi naitwa Ibnu Dhabih. Katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anaitwa Ibnu Dhabih. Na kwa nini imekuwa hivyo? Baba yake zamani alitaka kuchinjwa kwa ajili ya Allah kwa sababu alitukanwa babu yake Mtume kwa sababu hakuwa na watoto, alikuwa na Abul Mughith. Akasema nadhartu lirrahmani nadhran la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah. Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 nitamchinja mmoja kwa ajili yake. Na kweli akataka kumchinja baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa refu, lakini akakombolewa na ngamia 100. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi, lakini ni kujifunga kumwahidi Allah. Lakini pia tunajifunza kitu kimoja. Kwa mfano mimi nilikuwa sipati mtoto kwa kweli kupitia mke wangu huyu mdogo. Kila zikija mimba zile zinaporomoka, nampa dawa, tukajaribu kusomea kama kuna masi, hakuna chochote, ikabakia ni kadari tu. Ni kadari ya Allah. Basi nikasema kwa sababu ni ibtilaa kubwa, dua lilobakia katika kuhangaika kote ni nadhiri. Allah nipe mtoto ili huyu mwanamke apate utulivu. So ni jambo sina uwezo nalo, tiba zangu na juhudi zangu nimefeli. Sasa natia nadhiri, ukinipa basi na mimi nitakupa kadhaa. Akasema nitakupa ng'ombe alionona. Alhamdulillah, akapatikana mtoto. Na juzi aliumwa kidogo huyu mtoto Ijumaa, kiasi ambacho sikuwa sawa. Basi mke wangu akanambia, unakumbuka ulimwahidi Allah nadhiri? Nikamwambia nilisahau. Sasa leo nikaitekeleza. Kwa hiyo na watu wengi na washauri mambo mawili. Kama kuna mtu amempa nadhiri ya Allah aitekeleze. La kwanza. La pili, yule mtu ambaye anaomba jambo lake haliendi afanye nadhiri. Afanye nadhiri, jambo litaenda. Naam.
Kuna nadhiri ambazo watu maybe wamewekeana wenyewe kwa wenyewe. Yaani labda niseme mimi na Sheikh Othman Michael nimemwekea nadhiri, nikifanya kitu kadha wa kadha nitafanya hivi. Hawa pia wana madhara gani kupitia nadhiri ambazo wameweka?
Hizo ni ahadi za kawaida tu, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la dina liman ahdala, Hana dini yasiokuwa na promise. Kwa hiyo watu wakiwekeana mikataba, aufu bil uqud, watekeleze ile mikataba yao, watekeleze ahadi zao. Lakini tunachokusudia, hatukusema ahadi, tumekusudia ile nadhiri kama ibada, ambayo ibada hii kisheria ni kati ya mja na Mola wake. Naam.
Katika kitu ambacho tumekiona hapa, baadhi ya vitu kwamba watu wamekula pamoja, wamefurahi, mashehe na pia hata waandishi wa habari waliojitokeza.
Naam. Naam.
Lakini surprise kubwa watu tulitaka tuone zaidi tukiona na familia supu ukiwanywesha au ukiwapa hivi.
Ni kweli. Ewa. Ni kweli.
Mbona imekuwa tofauti?
Na mimi nilitamani iwe hivyo, lakini wivu tu, mashehe ni wengi, wivu tu. Wivu tu. Baada ya kusema hivyo no comment.
Ni wivu tu.
Wivu tu.
Waliohudhuria hapa, waliofika hapa wangapi?
Liwaficha. Liwaficha. Sijui ni wangapi. Tatizo sijui ni wangapi.
Wanne au watatu?
Hebu jiongeze. Jiongeze, utakachofikiria ndio hicho hicho.
Kuna mtu ananiambia tumeona wanne.
Hawajawaona, waongo, so nimewaficha. So nimewaficha.
Sasa wivu kwa mashehe wenzako mwalimu.
Sayyidina Umar alikuwa na wivu na masahaba wenzie. Mpaka Mtume akamwambia wewe unishindi mimi wivu. Hata Mtume naye ana wivu. Nabii Allah Daud kana rajulan ghayura. Nabii Daudi alimuonea wivu mpaka Sayyidina Israel kwa sababu alikuja sura ya kibinadamu. Akaambia man anta wa kaifa dakhalta? Wewe nani na umeingiaje hapa sasa hivi? Nitakuchinja au nitakuadhibu? Kwa hiyo wivu ni sunna, ni maumbile vile vile.
Sawa.
Na Mungu mwenyewe ana wivu vile vile, nitaacha mimi kuwa na wivu. Inna Allah yagharu, na Mungu ana wivu. Kwa hiyo na mashehe, mashehe bado, hata angekuwa masahaba wivu tu.
Sawa, tumeona pia Tamayuri na mama ukicheza naye katika tabasamu aina moja ama nyingine, ni furaha ya kile ambacho umekikusudia. Nini ambacho unaweza kutuambia pia?
Kwa kweli kikawaida ni furaha kwa sababu alikuwa akisaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna alivyokuwa akisaliwa iliamsha shuuri, hisia. Kwa hiyo nikanacheza, nikaona baadhi ya familia watoto wamesogea karibu na mimi nikasogea nikacheza na wao. Ninachoiambia jamii, kila mmoja ajitahidi kwa njia yake. Maisha yasiishie ya mtandaoni tu basi, hasa walimu wa dini waingize furaha katika familia zao, na si kwamba furaha ni pesa, hapana. Furaha kama pale kucheza kuna furaha gani sasa? Yule simama tu. Kwa hiyo kucheza, kuna baadhi ya watu wako serious na mama zao, wanaongea nao kwa ukali, wamenuniana. Kwa hiyo jamii naiambia watu tunaishi mara moja, na furaha ndo mpango mzima, na nyoyo zikifurahikiana hata ile baraka inazidi. Umaskini na maudhi haviendi pamoja. Kwa hiyo tutafute njia ya kutengeneza furaha. Wanasema furaha jipe mwenyewe.
Sawa sawa. Kuna watu wanaweza kucomment ikiwa ile ambalo limefanyika kwamba shekhe, mbona kafanya kama bidaa hivi, mbona kama alipo katika njia ya Uislamu, kwa nini kafanya hivi mbele za watu, tena kaitisha waandishi wa habari wameona na kila kitu kilichofanyika. Watu wanaweza kutoa comment hizo kwa sababu hawakosekani. Nini sasa wito wako?
Kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza, khulqia, binadamu tumeumbwa hivyo, katika zuri tutasema na hata katika baya tutasema, lazima. Na kibaru ulama wanasema yule mtu ambaye labda ni daia au anafanya jambo lake akategemea kuridhisha watu wote, wanasema tokea kibarul ulama waliopita hakuna hata mmoja ashai kufanikiwa kufikia mafikio hayo. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru na mdomo wake aseme anavyotaka, lakini wito wangu hata hayo anayoyafanya yanaandikwa. Ukiyasema kwa haki alhamdulillah, isipokuwa sisi hata wakitutukana sisi tutawekea dhana nzuri, kwa sababu dhannul mu'minina khaira. Tutasema lengo lao si baya, wataka kuturekebisha sisi, lakini la mwisho tulichokiweza sisi ni hiki. Kwa hiyo wao wasitukane na wao watuoneshe cha kwao walichokiweza. Salamu alaikum.
Nikushukuru. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo anamalizia. Nikwambie tu usiku wa leo ndo dua maalumu ambayo kila kitu kimefanyika hapa kuanzia mchana. Nikwambie endelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare. Asante.